Tutapita kuzungumza na wadau wa usafirishaji kwa maana ya madereva, makondakta, si masalange. Masalange wako hapa? Masalange tuna ujumbe wenu pia, halafu abiria na watumiaji wengine wote wa barabara.
Masalange wanachukua hela za watu, halafu tiketi wanachakachua. Hapa nafikiri hii ni stendi ya daladala sana ya safari fupi fupi, lakini wale natoa ujumbe kwa ujumla, kama wako hapa, kuna magari yanaanzia hapa, mengine wanaiba, kwa sababu hii stendi pia haitakiwi magari kuanzia hapa. Hiyo namba pia mtu akianza kuita Iringa, Iringa sio hapa, safari ndefu, anatakiwa anzie stendi kuu. Hiyo namba niliyotaja pia unatoa, kuna gari namba hii naona inaanzia safari hapa, tuishughulikie. Kwa hiyo Masalange wanakusanya hela za watu. Kesi ya mwisho nimepokea jana, ndugu zangu, mwananchi ametokea Chunya anakwenda Sumbawanga, amepanda gari, ameshuka airport. Aliposhuka pale, Salange mmoja amemdaka yule mwananchi, akamwambia nauli ya Sumbawanga shilingi 100,000 na akaichukua ile. Watu hawaelewi, unajua kila mtu ana upeo wake. Nyinyi mko hapa mnaelewa, wasafirishaji mnaelewa. Alipochukua ile laki akampa tiketi ambayo sio ile gari, tiketi anaijua mwenyewe, halafu akamuunganisha na bajaji. Ile bajaji kufika stendi shilingi 10,000 nje ile 100,000. Halafu alipofika kule akamkabidhi kwa agent, akapewa tiketi ya nauli halali. Hiyo ni dhuluma na ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nafanya uchunguzi na mfuatilie Salange, na nafikiri baada ya muda mfupi nitampata, ila nimetoa tu nafasi kabla sijamfikia yeye aje kirafiki tu, na lengo langu turudishe ile hela kwa yule jamaa, kwa sababu yule mwananchi amelalamika mbali sana, amepigia simu kwa kila mtu, kila namba anayopewa anapiga tu. Akiambiwa diwani anampigia, akiambiwa wapi sisi Lindi anampigia, akiambiwa sisi anampigia, katibu tarafa yuko sio Liwale anampigia, yaani anatafuta msaada, anapiga kila sehemu. Kwa hiyo tunafuatilia hilo jambo ili tupate suluhu. Yule mtu aje ili turudishe hela yake. Wakati mimi naendelea kumfuatilia. Lakini natoa onyo kali kwa Masalange. Mimi nafikiri, sijui labda mtanirekebisha. Mimi nafikiri Salange kazi yake akitafuta mteja hana tiketi wala akati tiketi, ampeleke kwa agent kwenye basi. Kule ndo anapata huduma, si ndivyo? Salange anakusanya hela alafu anaenda kupeleka hela kule. Sasa tuache hiyo tabia, na nyinyi mtoe taarifa pia. Hiyo namba niliyotaja, ukiona mtu anachukua hela mtu huyo tutamchukua kama mwizi. Wewe mtolee taarifa, tutamzingira huyo. Tukiwapata kama watano Masalange wezi wezi, kwanza niwaambieni Masalange mlioko hapa, hiyo tabia ikiendelea mtafanya ninyi msumbuliwe, msiwe na utulivu wa kazi, si ndio? Tutaanza kuwasakama Masalange wote, kumbe kuna Masalange watano ndio waharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tusaidiane, hicho ni kilio kikubwa. Huyo mtu umechukua hamjui katoka kubangaiza huko Chunya, anakwenda nyumbani sasa na kiasi chake aende kwenye familia yake. Salange moja kakwala hela yote hapa anaondoka nayo. Hiyo haikubaliki. Tumeelewana jamani?